Tamko jema na zuri sana kuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ameshatoa agizo kuwa vile viwanja vyote ambavyo vitakuwa vya ngazi ya mikoa na ngazi ya wilaya, basi hivyo vitakuwa ni matumizi yake ni bure. Watu tu wapewe fursa, na ameshaagiza kwa kupitia kwa Kamisheni ya Michezo Zanzibar pamoja na yeye katibu wa baraza kuona vipi kutapangwa ratiba na taratibu nzuri za watu kuweza kuvitumia, japokuwa pia ametoa angalizo kuwa pale ambapo kutakuwa kuna haja ya mashindano mbalimbali ambayo mashindano yale yatakuwa yenye kuingiza fedha, basi kuwe na fedha ambayo pia itakuwa inachangia katika kuona kuwa hiyo miundombinu basi tunasaidia na sisi tunaoshiriki katika shughuli hiyo. Lakini jambo jingine kubwa ameliweka wazi juu ya viwanja vile ambavyo sasa viko katika hadhi si ya kitaifa tu lakini ya kimataifa, ambapo ametaja uwanja wa Gombani ulioko Pemba, lakini pia na uwanja wa Amani, New Amaan Complex ulioko hapa Unguja, lakini hali kadhalika na hicho kiwanja kipya ambacho kitakuja, ambavyo hivi sasa viko katika hadhi ya kimataifa na matumizi yake sasa itakuwa ni katika hadhi nyingine. Mimi kwa upande wangu nikubaliane na wazo ambalo amelitoa Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo la kuona kuwa sisi viongozi wa michezo pamoja sasa tukiwa na vilabu vyetu kuona kuwa tunaweza kuibua, kwa sababu mara nyingi sana vilabu ndio wenye wachezaji na vilabu huko ndio wanaweza kupata wachezaji kulikoni kule juu kwenye ngazi ya kitaifa. Kwa hivyo mimi bado nitoe wito, sote kwa pamoja tuna jukumu hilo, si wale wa football tu, lakini michezo mbalimbali, kuona jinsi gani tunaweza kushirikiana na wizara yenye dhamana ya elimu, ambapo kule ndio kuna wale watoto wadogo.
Moja kati ya matatizo makubwa tulionayo sasa hivi au lililoingia katika football la Zanzibar ni hili suala zima la ile tunaita michezo ya bahati nasibu, michezo ya kubashiri. Lakini kwa bahati mbaya sana, kwa upande wangu nimeligundua hilo na nimezungumza na baadhi ya watu, tumeshaanza kulifanyia kazi na kuona vipi tunaweza tukaja tukaweka katika kanuni zetu na taratibu zetu kwa msimu unaofuata. Moja kati ya matatizo makubwa ni kuwa timu zetu hazifanyi betting, timu zetu zinapanga matokeo. Na miongoni mwa watu niliozungumza nao hata wenyewe wanakiri kuwa problem tulionayo si betting, problem tulionayo ni match fixing. Kwa hiyo hili tunataka kulichukulia hatua na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia kwa nia njema kuona kwa sababu kwa kweli linaharibu, linavuruga na linashusha hadhi ya mpira wetu.
Jina langu Nasra Juma Mohamed. Mimi ni mstaafu wa idara ya uhamiaji na ni mwana michezo, ni kiongozi wa michezo, ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Tanzania Olympic Committee, ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya baraza hili la michezo na ni rais wa Chaneza hapa Zanzibar. Moja katika challenges katika masuala ya michezo ni kutokuzungumzwa yale ambayo yanasibu michezo. Kwa hiyo kama wadau wa michezo watakaa pamoja kama hivi, naamini wataweza kuzungumzia zile challenge alizonazo katika masuala mbalimbali. Kwa mfano, recently sasa hivi tuna viwanja vya michezo, miundombinu imeimarishwa ya Zanzibar, labda naweza kusema kwa 90%. Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, sote hakuna ambaye hakubaliani na alichokifanya michezo. Viwanja vyote vya michezo vote vya Zanzibar vimewekwa katika hali nzuri, hali bora, na tunaimarisha wilayani na mikoani. Kwa hiyo ni jambo zuri. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake sasa tumetoka katika kucheza katika hali ngumu. Sisi tulivyocheza kipindi chetu sisi ilikuwa tunacheza kwenye hali ngumu, lakini watoto wetu sisi sasa hivi na wajukuu wetu sisi sasa hivi wamepata fursa, fursa ambayo na uhakika kama itatumiwa vizuri. Kwa hiyo wachezaji hawa vipaji vitaibuliwa na wenye vipaji manake vitaendelezwa, manake Zanzibar itaweza kufanya vizuri katika mashindano ya ndani, ya nje, ya kimataifa. Kwa hiyo hiyo ni fursa kubwa, ni jambo zuri la kujivunia. Ukishiriki kwenye hali ngumu, manake wewe bado ukaenda kwenye hali nzuri, ukatafute namna ya kukava kwenye hali nzuri. Kwa hiyo viwanja hivi kwa uzuri wake ndio vitakavyoweza kunyanyua vipaji na ndio vitakavyoweza kuendeleza wachezaji wa Zanzibar kwenye maeneo mbalimbali ya michezo.
Sio kweli kama watu walicheza kwenye mchanga, sasa hivi wakicheza kwenye majani, manake wale waliocheza mchanga watakuwa bora zaidi kuliko wanaocheza kwenye majani. No way, haiwezekani kitu kama hicho. Sisi tunachotakiwa sasa hivi tusimamie wachezaji wetu ambao wameibuliwa kwenye vipaji na sasa hivi waingie kwenye hizi international pitch ambazo zinatambuliwa kimataifa. Ndio maana sasa hivi mashindano ya kimataifa yanakuja Zanzibar. Hiyo hapo CHAN inakuja Zanzibar. Kwa nini inakuja Zanzibar? Kwa sababu tuna pitch nzuri za kimataifa. Tulikuwa na mashindano ya netball sasa hivi Afrika Mashariki na Kati yamefanyika Zanzibar, uwanja wa Amani pale Indoor Stadium. Ni mashindano ambayo yamekuwa mazuri. Kwa hiyo siwezi kukubaliana nikiwa mwanamchezo kuwa nikicheza kwenye majani michanga nitakuwa mchezaji mzuri kuliko nikiwa kwenye pitch ambayo sasa hivi ni standard pitch. Kwa hiyo hizo ni mental ambazo za watu beliefs, lakini sio kweli. Tuendelee kwenye viwanja vizuri hivi, na hizi tough pitch zitatusaidia sana sasa kwa wachezaji wetu, hata wakaenda kuifanya majaribio ya kimataifa, manake hakuna kitu kigeni, wanakutana na kitu kile kile ambacho kiko standard ulimwengu mzima.